Moja baada ya nyingine. Kwa hiyo sasa, kabla ya kuamua kwenda wapi, Mungu ameachilia pia njia nyingine ya kuangalia huko ninapokwenda. Je, nitakuwa na tunda la uvumilivu, unyenyekevu, utu wema, uvumilivu, upendo, kiasi, yale matunda ambayo je, nitaendelea kuwa na tabia ya Kristo? Kwa maana nyingine ni ile tabia ya Kristo. Kama sivyo, sasa Mungu hawezi kwenda nje ya mpango wake, ya neno lake. Matunda ni ile kutathmini kwamba kabla ya kuamua kwenda, kumbuka Roho Mtakatifu anatuongoza katika mambo yote. Nisema si kwenda kidogo, na katika maamuzi mengi tulipopanga katika Mwanzo tunasema wakati tunafika hatua tunashindwa kufanya maamuzi. Una mtoto wako unashindwa, ni shule gani nimpeleke? Yaani pengine shule unataka kumpeleka maadili yake hako vizuri, ndio inafaulisha vizuri, lakini baada ya hapo unakuta mtoto kaharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Matunda, matunda,
Amen. Hapo nimeelewa baba.
matunda, matunda.
Asante. Lakini pia kuna hii wito, ni miongoni mwa njia hizo ambazo anatumia Mungu kutuongoza. Maana ulienda wito.
Wito, vipawa na wito. Tunasema kwamba vipawa ni zile karama ambazo Mungu alikuwa ameziachia ndani ya mtu, lakini wito ni ile nitasema ni ile divine call, ni ule wito ambao Mungu anakuwa ametaka sasa kwa ajili ya utumishi, wito kwa ajili ya utumishi, wito kwa ajili ya utumishi. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anakuwa ametuachia ndani, na wakati mwingine mtu anaweza kadhani kwamba sasa hivi wakati sahihi wa kutoka labda kwa ajili ya utumishi au wito fulani. Katika namna yote ile, wito uko namna nyingi, sio tu uchungaji. Kuna namna nyingi ambayo Mungu alikuwa ameachia zile karama, vipawa na wito. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo
Nitaka tu kujua kwamba yani tuiandike kwenye miongoni mwa njia.
tuiandike, hizi ni njia ambazo Mungu huzitumia kutuongoza. Kwa hiyo tofauti kati ya wito sasa hivi na kukimbia tatizo, tuangalie kwa haraka haraka wito na kukimbia tatizo. Sasa hii ni katika maeneo mengi, niende wapi? Kumbuka tuko kwenye kipengele ambacho kinasema twende wapi. Ule kuongozwa umefika hatua sasa unashindwa kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Nilisema katika mazingira mengi, mazingira ya ndoa, uko kwenye ndoa au uko kwenye ndoa, unataka kuoa, unataka kuolewa, unataka kuanzisha biashara sehemu fulani, wapi niende nikaanzishe biashara? Inahusisha na kutoka eneo moja kwenda hatua nyingine. Ndani yako unaanza kuwaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema sasa kuna hiki kipengele ambacho umezungumza cha wito. Kuna tofauti kati ya wito na mtu anaamua tu kutoka sehemu fulani na wito. Wito ni ile hali ya kuitwa na Mungu, toka eneo fulani nenda sehemu fulani kwa ajili ya kile ambacho Mungu anataka. Nakumbuka Ibrahimu katika sura ya 12 mstari wa kwanza, wakati Mungu anamwambia Ibrahimu, toka katika nchi hiyo uliyopo, katika nchi ya babako ya mama yako, kwenda katika nchi nitakuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wito. Na nikasema kumekuwa na tatizo kubwa sana kwa sasa, hasa katika makanisa. Makanisa mengi ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumekuwa ana mtu tu ni kiongozi, kapewa na kiongozi anaamua kuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Au anaona sasa uwepo sehemu fulani au kutokuwepo, huwa ni Mungu mwenyewe anakuwa ameachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuko tunajifunza juu ya mambo haya. Tunataka tuone utofauti sasa kati ya wito na mtu na anawita wito, lakini si kwa kweli ni yeye mwenyewe, si hautoki kwa Mungu. Wito chanzo chake unatokana na maombi na neno la Mungu, lakini na uthibitisho ndani yake. Huyu mtu yuko katika hali ya maombi, neno la Mungu limejaa ndani yake, likiongoza, likikamilisha na kuthibitisha yale maombi alikuwa anayaomba. Lakini huko kwingine, mtu ambaye anasema ni wito wa labda kutoka sehemu moja kwenda nyingine, ni kama kukimbia tu kusudi ambalo Mungu alikuwa ameliacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautokani na maombi, unatokana labda pengine na hasira na chuki Na wivu. Unaposema hasira imetokana na mtu tu kiongozi, na basi na mimi naondoka au kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza namna ya kutoka eneo fulani kufanya maamuzi, iwe ni kwa biashara, iwe kwenye huduma, katika maeneo yote ya nyanda mbalimbali. Lakini tuko katika eneo hili la wito, na kule ambako mtu anajiita ni wito, kwamba Mungu kamwambia kuna namna fulani uongozi wa kutoka eneo moja kwenda lingine unaotokana na Mungu na ule wa kutoka kwa hisia zake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo chanzo cha wito wa Mungu unatokana na uongozi ambao umekaa katika maombi na neno la Mungu na uthibitisho wa Roho Mtakatifu. Lakini huko kwingine unatokana na hasira au pengine ni wivu, chuki na kutokutii kunakopelekea ambapo sasa ndani yake umezalisha kitu ambacho huyo mtu anaweza kutoka eneo moja kwenda lingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndani ya moyo wa mtu ambaye ana wito ndani yake umejaa utulivu, unyenyekevu, hali fulani ambayo ni ya kimungu. Lakini kwa huyu mwingine ndani yake moyo umejaa hali ile ya haraka ya kutaka kufanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini lingine ambalo pia la muhimu sana ni ile hali ya kushaurika. Wito ndani yake kunakuwa anaweza akapokea ushauri, sababu ushauri unapokuja ni wewe kupokea au unakuwa unapima, lakini kwa neno la Mungu ambalo limejaa ndani yako unapima ule ushauri unaokuja. Kwa hiyo mwingine ambao sio wito, hayuko tayari kwanza kupokea ushauri kwa namna yote ile. Yeye anasimamia kile ambacho ameshakiamua na kukipanga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini wito huwa hauachi migogoro, hakimbii ule wachi wale nao. Huku kwingine unakuta mtu anaondoka anakuwa ameacha migogoro ya kila namna. Lakini lingine ni kwamba huyo mtu hata anapoondoka, tatizo lile lile ambalo limetokea hapo sehemu alipo bado litatokea tena huko anapokwenda baada ya kipindi fulani, baada ya miaka miwili, baada ya mwaka mmoja itatokea tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunajifunza. Kwa hiyo sasa ni muhimu sana wakati mwingine kabla ya kwenda sehemu fulani au kwenda sehemu fulani kuondoka, ni muhimu sana kuweza kumuuliza Mungu, je, ni sahihi mimi kutoka eneo moja kwenda nyingine kwa sasa? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Au unahitaji nibadilishe nini nikiwa bado niko hapo hapo? Au kuna maeneo ambapo unataka unifundishe au uniandae zaidi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tuko kwenye kipengele ambacho tumechelewa kidogo na muda unasonga, naona tatu bila dakika chache ambazo muhimu. Kwa mifano tuliona mingi kama Ibrahimu. Ibrahimu alitikia wito, tumeona hapa alipoitwa, huo ulikuwa ni wito wa Mungu. Ibrahimu sura ya 12 mstari wa kwanza utaona pale. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yona alikimbia wito. Mungu alimuita, lakini Yona akakataa. Soma katika Yona sura ya kwanza ile utaona mstari wa kwanza wa tatu namna ambavyo Yona alikimbia akaenda mpaka Tarshishi baada ya kwenda Ninawi. Yona. Paulo yeye alifunguliwa mlango na kufungwa. Aliona Roho Mtakatifu alimzuia, lakini pia katika maono akaona kila mtu anamuita katika Makedonia haenda akarudi. Kwa hiyo mlango ulifungwa, lakini pia Mungu akafungua mlango mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Usoma katika ile Matendo 16 mstari wa 6 na ule mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati ambapo Mungu anasema baki, au Mungu anasema subiri, huwa ni wakati mgumu sana. Tayari unakuwa na yale maamuzi ya kwako, nayo niende eneo fulani au nisiende. Roho Mtakatifu anatuongoza katika namna ya kuchukua hatua. Wakati mwingine majibu yanakuja baki, na wewe ushaamua kuondoka, au Mungu anasema nenda, subiri, bado wakati haujafika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya ni mambo ambayo yanatoka katika maisha yetu, tunajifunza ili tunapokuwa tunafanya maamuzi katika mambo mengi tunayokuwa nayo, basi tuyafanye ndani ya mapenzi ya Mungu, ndani ya mapenzi ya Mungu. Isaya 40 mstari wa 31 anasema, Isaya 40 mstari wa 31 anasema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Kwa hiyo pale ambapo Mungu amesema subiri, usitoke, usiende, baki. Pale ambapo Mungu anasema nenda, nenda. Kwa hiyo tunaposema wakati ambapo Mungu anaposema baki au Mungu anaposubiri, ni wakati ambapo akikwambia baki au subiri, anataka kukuandaa, anataka ujifunze, au kuna kazi ambayo Mungu anataka uifanye kwa wakati huu. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Ni mambo yanahusu katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo kusubiri kunajenga tabia. Tunapokuwa tunasubiri, kujenga uvumilivu ndani yetu unakuwepo. Lakini kusubiri kunatenganisha kati ya wito na ile tamaa au kuamua ambapo hakutoka inakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunajifunza juu ya tuende wapi. Labda ulize maswali kidogo, kama kuna kitu, swali lolote juu ya kipengele tulikuwa tunajifunza, twende wapi katika yale maamuzi. Neno la Mungu linatuongoza twende wapi katika maamuzi ya kila namna, iwe ni biashara unataka kufanya, kila mmoja na namna yake. Bwana Yesu asifiwe. Unataka niongeza katika kile ambacho umekiona, umekisikia. Roho Mtakatifu anaweza kukufundia jambo ukawa na kitu cha kuongezea. Tuko kwenye darasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna jambo lolote? Karibu Mike.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maswali pia kuna uliongelea pale mwanzoni kwamba si kila mlango unaofunguliwa pengine hata ni wa baraka ni wa Mungu, lakini pia si kila mlango aidha pia ni wa baraka ukafungwa, si kila mlango ni wa adui. Sasa hapo nitaka kidogo tusaidie namna pia ya kuweza kujua kwamba, yani kwa haraka tu kujua kwamba huu mlango ni wa adui au ni wa Mungu kwenye baraka aidha au kwenye kutokufanikiwa, kutambua kwa haraka kwamba huyu ni adui au ni Mungu.
Amen.
Amen.
Mtumishi wa Mungu hapa ameuliza kwamba tulizungumza kipengele hapa kwamba si kila mlango uliofunguliwa wenye baraka unatoka kwa Mungu. Tukazungumza habari ya kumtegemea Mungu katika Mithali 3 mstari wa 5 na wa 6, tukaona funguo nne pale: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, si ndivyo tuliangalia Mungu, na kuna ile wala usitegemee akili zako mwenyewe. Tukasema si kila mlango unaofunguka unatoka kwa Bwana, si kila mlango ulio wazi unaonyesha baraka unatoka kwa Bwana. Tukawa tunasema kwamba akili ina uwezo wa kuona kwa muda tu vile vitu vinavyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akili haina uwezo wa kuona vitu vya mwishoni visivyoonekana. Akili ina uwezo wa kutathmini, wa kuchambua taarifa fulani na kuweza kufanya maamuzi kutokana na historia ya nyuma au historia iliyopo au mazingira yaliyopo. Akili inaweza kufanya hivyo, lakini akili haiwezi kujua mambo yasiyoonekana yatakapotokea baadaye. Akili haina uwezo huo. Kwa hiyo tunasema si kila mlango uliofunguka unatoka kwa Bwana. Nini maana yake? Ndani yetu sisi tunapokuwa limejaa neno ndani, kwa sababu ndani yetu sisi Yuko Bwana, yuko Roho Mtakatifu ndani yetu, yuko Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, anakaa ndani yetu. Yeye awezaye kuyachunguza, anachunguza mioyo ya wanadamu, mwenye kuweza kuchunguza akaenda akaiweka kama mafungo ya Mungu katika moyo wa Mungu, anakaa ndani yetu, achunguzaye mioyo yupo ndani yetu. Kwa hiyo uwezo wa kugundua kwamba hili mlango huu ni wa adui au sio adui unategemeana na namna ambavyo tumejenga ushirika na huyu Roho Mtakatifu ndani yetu. Sisi tukasema anaachilia uthibitisho wa ndani wa kujua ambao hautokani na uwezo wa akili zetu za kibinadamu. Kwa yeye Roho Mtakatifu anasema huyo Roho wa kweli atawajulisha hata mambo yajayo. Roho Mtakatifu yeye ndio atakuwa anaachilia kwa kweli, unasikia tu ndani yako kwamba huu mlango umefunguka, lakini huu si wa Mungu. Nilitoa mfano hapa wa Mwalimu Christopher Mwakasege, alikati katika mahubiri alikuwa anayatoa kwa nyuma, alikuwa anasema ashapata kazi kwa wazungu yenye mshahara mkubwa sana, lakini bado Mungu akamwambia usiende kwenye hiyo kazi, ukienda kazi niliyokuachia uifanye, hakuna mtu wa kuifanya. Kuna milango inafunguka, lakini haitokani ndani yako. Kutokana na ule ushirika tulionao, utaona amani yake inakosekana na ukilazimisha. Kwa hiyo kuna ile hali ya ndani ambayo Roho Mtakatifu anaiachia, na kadri unavyoendelea kumzoea Roho Mtakatifu utaendelea kujua hapa Roho Mtakatifu hapendi, hapa ni Roho Mtakatifu, hapa sio Roho Mtakatifu, hapa ni Bwana, hapa sio Bwana. Ndani yako tu, wala hutaambiwa na mtu. Ndani yako utakuwa inaanza kujengeka ndani yako, unajua katika ulimwengu wa roho, kadri tunaendelea kukua hatua kwa hatua kumjua Kristo, kumfanana na Kristo, tunazidi kufanana naye, kuwaza kwake, kutambua, utambuzi wa kiroho, unatoka katika hatua ile ya kawaida kwenda katika hatua isiyofanana na yeye. Kwa hiyo unaweza ukajua hata vitu ambavyo akili yako haina uwezo wa kujua, imeisha katikati, kwa sababu Roho Mtakatifu yupo ndio anaotuongoza, na yeye aichunguzaye nia za ndani. Yeye anasema uwaombee watakatifu kama apendavyo Mungu. Kwa hiyo katika jambo lolote, katika Warumi 8 sasa ile 27 27, kwa unaona pale yeye anatusaidia, anatusaidia. Unaanza kujifunza, unajua hapa ni Bwana. Hata tu mazingira ukiwepo sehemu, unajua hapa Bwana anataka niwepo, anataka kukutana na mimi. Unajua tu hapa network za hapa alipo ndani yako unasikia hapa kwa nasikia ndani yako kwa sasa, unaanza wewe mwenyewe unaanza kujitenga. Ni kwa nini? Kwa sababu umetengeneza mazingira na ushirika mzuri na huyu Roho Mtakatifu ambaye ndio ameachiwa kwa wakati huu tuwe naye. Lakini pia hata mlango ambao unaona umefungwa, bado Roho Mtakatifu utakuwa na amani tu. Umefungwa, lakini ndani yako unasikia amani. Yaani usikutetereka. Uje kuona unapita katika kipindi kigumu sana ambacho kwa kweli hata kimeleza mtu anaweza kusema akakuonea huruma, lakini ndani yako una hakika kabisa kwamba najua mtetezi wangu yu hai, najua Mungu niliyemtegemea huyu hata nyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na swali lingine tulikuwa tuendelee na somo lingine ambalo kwa siku ya leo asubuhi, lakini Roho Mtakatifu hajaruhusu kuna vipengele ambavyo anataka tuendelee navyo. Amina, tuendelee kujifunza kwa sababu ya msingi wake. Kwa hiyo baadaye pia tutajifunza juu ya kipengele kingine kinachoitwa namna ya kujitenga. Maneno hutuongoza kujua tujitenge na nini. Amina. Yako mambo mengi ya uharibifu tunayoyaona, Roho Mtakatifu anatusaidiaje namna ya kujitenga na ubaya na uharibifu uliopo mwingi. Tutaendelea kujifunza. Kuna swali lingine, swali lingine, swali lingine. Bwana Yesu asifiwe. Bado tuna vitu vichache ambavyo tunaweza kujifunza.
Tuna vitu vichache ambavyo tunaweza tukajifunza mwenyewe. Nataka kuuliza. Labda mimi niulize swali kidogo. Zibaki dakika 5, lakini zitatusaidia kuweza kujifunza. Watu wote hapa tumeshafanya wakati mwingine tunawaza uende wapi, si katika namna yote ile, uende wapi? Ni vitu gani ambavyo wewe unaviangalia kabla ya kufanya maamuzi ya kutoka eneo moja kwenda hatua nyingine? Au kwa mtu anayefungua biashara, ni vitu gani ambavyo wako unavianza kwanza kuviwaza kabla ya kufanya uamuzi huu? Tumejifunza sasa hapa, twende wapi? Au tuambie sasa hivi, kutokana na changamoto au na namna yote ya kufanya maamuzi, kutokana na namna tulivyojifunza, vitu gani utafanya? Utaendelea kutumainia akili zako au una mtaji unao wa kutosha, basi unaona kwamba ule mtaji uhitaji tena kuuliza kwa sababu una uzoefu wa nyuma. Karibu, tunajifunza. Tunapokuwa tunauliza hivi maswali, mwingine tunajaribu kupanuana mawazo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina,
Yes. Kwa namna nilivyojifunza somo hili zuri ni kwamba nitavyokuwa napanga safari zangu au biashara au kitu chochote ambacho takuwa nataka kukifanya ambacho ni kitu ni cha mbele, sio ambacho nipo nacho sasa. Yes, ni kwamba kabisa takaa na Mungu, nimuulize Mungu, atakaponiruhusu nitafanya. Zaidi nitajikita sana kwenye maombi, kwa sababu kuna mfano mmoja wa unaweza ukamwomba Mungu ukaisikia sauti yake, lakini kwa kuangalia mazuri yale ambayo ni ya haraka ukashindwa kuitii sauti ya Mungu, ukafanya vile ambavyo unaenda kwa akili zako. Mfano mzuri, kaka yangu mtumishi Gwamaka alipataga safari ya kwenda nje, lakini shuhuda yake nakumbuka, kabla wakati ile safari anaenda alikuwa hasikii amani ndani yake. Kuna namna ambavyo Mungu alimkataza kwenda ile safari. Yes, na ukiangalia inawezekana alikuwa anaona kwamba nitakavyoenda baada ya miezi kadhaa, alikuwa anasema kwamba atakuwa na hela nyingi, lakini ikawa tofauti. Kwa sababu gani? Alizitegemea akili zake. Ila unapozitegemea akili za Mungu kama alivyofanya mwalimu Mwakasege, unapata faida zaidi ya vile ambavyo ulikuwa unafikiria. Amina.
amina, amina, amina. Jina la Bwana libarikiwe. Kulikuwa kuna mtumishi TB Joshua, wengi mnamfahamu, ni sehemu ni marehemu TB Joshua. Huwa alikuwa hawezi kufanya maamuzi za aina yoyote bila kumuuliza Mungu. Anataka kwenda sehemu lazima aulize. Mara nyingi nakumbuka alipata na nchi moja imemwalika haje katika nchi yao South Sudan. Wametoa mialiko mwaka mara 7 kila mwaka. Barua inaandikwa na rais anapeleka. Mwaka wa kwanza Mungu anamwambia hapana, usiende. Mwaka wa pili Mungu anamwambia usiende, wa tatu, wa nne, wa tano, mpaka mwaka wa 7 ndiko Mungu anamwambia haya, nenda. Kumbuka ni mwaliko wa presidential, mwaliko wa rais wa nchi. TB Joshua akaenda. Alipofika pale akasema nimealikwa miaka 7 na barua ninazo, lakini hapa Bwana ameniambia. Akiwa kule huwa na tabia ya kuwa kule huwa anafanya kusudi kwa gharama zake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni gharama zote za kila katika Tanzania anafanya yeye mwenyewe kwa gharama zote. Akiwa kule tayari ameshaandaa, kisha alipia kila kitu. Amefika pale ameongea yale aliyoongea. Bwana akamwambia usiku huo huo funga uondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeanza kuwaza, nimeshaongea na Mheshimiwa Rais. Tayari kuna watu ambao tayari wameshalipia gharama na watu washawatangazia mkutano utakuta Healing Center, watu wamejaa, watu wana mategemeo, lakini Bwana ameniambia funga usiku huo uondoke. Katika kutembea na Mungu kunahitaji utii. Yaani kitu ambacho Mungu anaangalia si uwezo wa kuhubiri, si uwezo wa kusimama, si uwezo wa mamlaka, ila namna gani unamtii. Hicho tu ndicho ambacho Roho Mtakatifu anapokitafuta kwetu ni utii. Uko tayari kutii? Tunaposema kuna wakati mwingine unaweza ukaja hapa ukaona nguvu sana, yaani kuna wakati Mungu anakuendelea mbele, utii ile neema anaiachia ndani yake. Utafika kiwango ambacho utaweka mikono, watu wanafunguliwa. Kuna siku utakuja umetoka kwenye maombi, unayo mamlaka kabisa, unaona nikiweka mikono tu watu wote, yaani nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako ni kubwa mno, lakini bado Mungu atakwambia usiombee hata mtu hivi. Nini anatafuta? Utii. Utii ndani yake. Kwa hiyo twende wapi? Anapenda sana kumshirikisha. Wewe unaona kama hakusikii, lakini anakusikia. Wewe mwambie tu Bwana, na yaani jifunze sana juu ya habari ya chochote kile kumwelekea yeye, kumuuliza. Wewe ndivyo yeye alivyo. Usitegemee akili zako wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye. Kwa nini amesema hivyo? Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Sasa sisi kwa sababu Mungu pengine tunaona kwa sababu Mungu hatumuoni. Tunaona mambo yanayotuzunguka, tunaona watu, tunaona mamlaka, tunaona hiki, tunaona mazingira, tunaona hali zetu. Alafu Mungu hatumuoni mwenye mamlaka yote ambaye ameachia sheria zake tuweze kuzifuata. Hatumpi kipaumbele ambaye anakaa ndani yetu, yupo. Anasubiri tu umwambie, umshirikishe, alafu umshirikishe. Unaenda kwa rafiki, unaenda kwa nani, unaenda kumwambia, naye amejaa matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho sio vibaya kwenda kumwambia mtu, lakini anachotaka yeye Roho Mtakatifu. Na nia haja zetu zijulikane kwa nani? Kwake. Kumkiri ni kuzifanya njia zako, hayo unayopitia yaweze kujulikana yeye. Jijengee tabia ya kuweza kumuuliza yeye peke yake. Kwa hiyo limekuwa ni somo pengine ambalo linaonekana tutaka kwenda katika somo lingine la asubuhi, alafu tutaendelea baadaye, lakini bado Bwana akaruhusu tuendelee. Baadaye tutaendelea na kipengele kile cha mwisho wiki ijayo, basi tutaanza somo lingine asubuhi ambalo litakuwa ni tofauti na hili. Mungu awabariki sana. Tuzidi kufanyia kazi yale ambayo tunajifunza katika jambo lolote. Hebu kumbuka, amina. Anza tu kumuuliza, nataka kufanya kitu fulani, muulize yeye. Wewe muulize tu, muulize Bwana, neno lako linasema hivi, na mimi naomba nikuulize na hiki na hiki na hiki, nina shida hii na hii na hii. Hata kama kuna mtu hivi na hivi, mwende Bwana, kuna hiki na hiki na hiki. Hebu jifunze, utaona hatua kwa hatua unakuweka kwa rafiki yake, hatua kwa hatua unakuwa rafiki yake, hatua kwa hatua unatoka katika utegemezi wako. Amina. Katika utegemezi wako unaanza kuelekea katika utegemezi wa Mungu. Sisi kwa Mungu ni watoto. Mungu awabariki sana. Basi tupigie Bwana Yesu makofi yanatosha. Bwana Yesu. Bwana Yesu, pokea makofi, heshima na utukufu ni vya kwako wewe, Mungu mwaminifu. Pokea, pokea utukufu, pokea utukufu, pokea utukufu, pokea utukufu, pokea utukufu. Roho Mtakatifu, asante, umekuwa ni mwalimu na kiongozi. Asante, umekuwa ni mwalimu na kiongozi. Basi endelea kutufundisha katika mambo yote, katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.